Ndugu Waislamu na ndugu zangu kwa jumla, tuutumie vyema mwezi huu pali ya kujiombea sisi wenyewe, lakini tuiombee na nchi yetu, tuombee tuwe na mustakabala mwema. Lakini tuombe zaidi, tuwaombee zaidi wenzetu, maana jambo la amani si jambo la maigizo. Jambo la amani si jambo la kuoneana muhali. Jambo la amani si jambo la protokoli. Ukasema huyu aloharibu ni mkubwa, hatumwambii. Ikiwa mkubwa, ikiwa mdogo, lazima tuambizane. Lazima tuambizane. Tukiwa na muhali, tukiwa na protocol, tukiwa na, kwa sababu amani ni tunda la upendo, amani ni tunda la uadilifu, amani ni tunda la haki. Sasa tusende kwa Mwenyezi Mungu tukamfanyia ishtizai, tukamfanyia dhihaka. Dhihaka ni kumuomba Mwenyezi Mungu akuepushe tena na ulevi, ilhali unamuomba una chupa mkononi. Ushalewa chakari na chupa unayo mkononi. Mkono mmoja una tasbihi, unasema kwamba Mwenyezi Mungu nitoe katika jambo hili. Sijui mashehe na waliokuwa wenye elimu wanaliona vipi hilo, lakini Mwenyezi Mungu habadilishi watu bila wao kubadilisha nia zao. Sasa na sisi kama tutashika kumuomba Mwenyezi Mungu wakati huku tunarudi tunayafanya tunayapanga yale yale, kwa sababu pengine sisi binadamu hatuyajui, lakini Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anayajua. Ndio maana akatuambia wa in tubtu ma fi anfusikum au tukhfu yuhasibukum billah. Watu wakiyajua wasiyajue, lakini yeye atatuwajibisha kwa matendo yetu.